Yes, mara baada ya kutamatisha mechi kati ya Young Africa jana ilikuwa ni TP Mazembe na Young Africa. TP Mazembe wenyewe wakiwa nyumbani, Young Africa wakiwa ugenini ndani ya kombe la shirikisho. Kile ambacho kimedhaniwa basi kimekuwa ni baraka tele kweli chini ya kocha Cedric Kaze, huku kocha Nasri Nabi ambaye kocha mkuu alikuwa na matatizo kadha wa kadha. Mechi jana iliisha 1-0 na goli ambalo lilifungwa kimiani na mzungumzia Farid Mussa ambaye yeye alipatia ushindi wa mapema Young Africa mpaka kuvuka mpaka boda. Stori zilikuwa nyingi sana, maana usajili upo mwingi sana, na kile ambacho mabosi wa Young Africa wamekaa basi ni kuvuta kiungo mbabe sana katika klabu yao ya mabingwa wa kihistoria. Kubwa zaidi, afisa habari wa klabu ya mabingwa anamzungumzia Bwana Ali Shabani Kamwe amezungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram kuzungumza kile ambacho amekiamini and then kuzungumza issue ya mechi ya jana ambayo ilishakwisha kutamatishwa pale saa 10 Lubumbashi, ni saa za Kongo saa 9, lakini pia kwa Tanzania ni saa 10. So tumepishana sali moja tu, ila mradi kutamatisha kile ambacho wamekiamini. Kupitia katika ukurasa sahihi wa Instagram wa Bwana Ali Shabani Kamwe ambaye ni afisa habari wa klabu mabingwa wa kihistoria, ametumia ukurasa wake kuzungumza mengi ambayo ameamini, akisema kwamba ni vile tu tulisahau kumwambia mama mapema kuongoza kundi nako ilibidi kuwe na kamilioni 10 kake pembeni. Akatuma kama emoji ya kucheka, lakini pia akasindikiza na maneno hapa chini akasema, au mnasemaje wananchi? Sasa hii swala lime take over mara baada ya kupiga kama kivijembe kwa upande wa Simba Sports Club. Mashabiki wamekuja hapa na kucomment wakasema kwamba kabisa hapa tungepata tu milioni 10 twetu 10 tena. Akatuma kama moja ya kucheka, lakini pia mwingine akasema itatulumiko, akasema robo finali tucheze na Simba tu au Simba wenyewe wanasemaje? Hizo ni comment za wadau. Mtazamo wako ni upi kama shabiki yangu? Tupia katika upande wa comment, na mimi nitakaa chini kupitia maoni yako na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment.